Amezaliwa msingi, amezaliwa anayeweza kufanikisha maisha yetu, amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu wanadamu
Ni kweli sherehe hii ingefanyika tarehe 6 mwezi wa kwanza kwa kila mwaka, lakini wengine wakafikiria kwa nini tusifanye mwisho wa mwaka tarehe 25 mwezi wa 12. Bwana ameangalia makundi ya kila mahali, lakini amewaona ninyi mko tayari kupokea habari hizi. Leo habari njema ni hii, nimekuletea habari njema ya furaha iliyo kuu. Umeumizwa, umekuwa na huzuni, achana na huzuni. Leo uwe na furaha kuu, kwa kuwa aliyezaliwa ni mkuu, ili upokee neno lililo kuu, ufanye mambo yaliyo makuu, uhubiri injili iliyo kuu, uwalete wakuu wakaenda kukutana na aliye mkuu. Wewe ni mkuu unayepokea kupita kwenye moyo mkuu, analeta neno lililo kuu, unatembea na hali iliyo kuu, ukutane na mwaka mwingine ambao Mungu amekuandalia.
Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
Bwana asifiwe sana. Christmas ni nini? Yaani Christ Mass. Christ Mass. Neno la Kiingereza linasema Christ Mass, yaani Christmas. Christmas imetokana na maneno mawili, Christ Mass, yaani kusanyiko la watu kwa ajili ya Kristo. Lakini umekuwa ukisikia, leo sitatoa sana historia kwamba namna gani mpaka hilo jina likajitokeza na hata Christmas tree ilivyotokea Ujerumani, jinsi ambavyo ilivyoweza kutokea, na nafikiri nishawahi kutoa hiyo historia siku za nyuma. Lakini hebu elewa tu kwa kifupi, kuna neno Xmass. Xmass. Mara nyingi ukiangalia Xmass, wengi wanaingia kwenye changamoto kusema kwamba kwa nini iwe X alafu Mass? Kwa sababu kuna picha za X ambazo zimekuwa zikitokea. Sasa wanachukua kwa sababu ya picha zile, alafu wanakuja hapa, kwa nini kuna herufi ya X alafu Mass? X ni herufi ya Kigiriki ambayo imesimama badala ya CH, ambapo inatafsiri kifupi cha Christ. Sasa ukienda kivingine kidunia utatafsiri vibaya, lakini kwa akili zilizooshwa kwa damu ya Yesu, unaposema X maana yake imesimama badala ya jina Christ, kwa sababu jina Christos ni neno la Kigiriki au neno la Kiyunani Christos, na likiwa na maana ya mpakwa mafuta au kwa Kiebrania Masihi. Yaani Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema Xmass ni kifupi cha Christ Mass. CH zilizotangulia pale, ukienda kwenye herufi za Kigiriki capital letters utakuta kuna X kubwa, lakini tafsiri yake ni CH kwa Kiingereza. Kuna maneno mengi ambayo Waingereza wameyazima kwa Wayunani, yani Wagiriki, kwa Walatini au watu ambao ni Warumi, na kwenye Kiebrania zaidi na kwenye Kiarabu pia. Kwa hiyo lugha ya Kiingereza wakati mwingine imetengenezwa kwa misamiati fulani fulani kitoka katika Kilatini, Kigiriki, Kiebrania na lugha zingine, na hata Kifaransa kidogo. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo tunaposema Xmass, yani maana yake Christ Mass, watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya Kristo. Sasa tunataka siku ya leo tujifunze kusudi kuu la Christmas. Kusudi kuu la Christmas. Yaani kwa nini Christmas? Hata kama mwanzoni ilikuwa kama imesahaulika na wanafunzi wale walioachwa na Bwana Yesu, maana wao walisherekea tu Pasaka kwa sababu Pasaka ilikuwa imekwisha kuanzishwa tangu kukombolewa kule Misri. Alafu sikukuu ya vibanda na sikukuu ya Pentecost ambayo ilikuwa inaitwa sikukuu ya mavuno kwa sababu ya mavuno ya shairi na mavuno ya ngano. Kwa hiyo walikuwa wanasherekea hizo sikukuu. Lakini sasa Christmas wamekuja kuitambua baadaye kwamba kama kuna birthday za watu, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtu akasherekea, je, mwana wa Mungu aliyeiacha mbingu kwa nini tusisherekee? Kwa duniani hata wafalme hawakufahamu kwamba atazaliwa wapi. Kama wangelikuwa wanaufahamu, Bethlehemu kule wangenimwekea chumba, wangetayarisha chumba kabisa, kuna Masihi anakuja. Lakini mahubiri yalihubiriwa, tabiri zilitabiriwa na manabii wa Agano la Kale na walimu wa Agano la Kale, lakini wao hawakujua ni wakati upi hasa. Kwa hiyo ikaja wakati ulipotimia majira sahihi, basi Yesu akazaliwa. Bwana asifiwe sana. Hatukuwa na vyombo vya kurekodi kama sasa, hatukuwa na vyombo ambavyo vingeweza kuweka kumbukumbu. Lakini inasadikika ukifuatilia kihistoria kwa kusoma vitabu vingine kwamba Yesu alizaliwa mwaka wa 4. Yaani wakati miaka ilikuwa inaanza mikubwa kama 4000 hivi au 2000, inakwenda inashuka mpaka moja, alafu tena inaanza. Kwa kama Adamu wa kwanza aliumbwa mwaka wa 4004 KK, yani kabla ya Kristo kuzaliwa, mwaka wa 4, mwaka wa 4004. Kwa hiyo Adamu wa kwanza aliumbwa, inasadikika hapo mpaka usome na vitabu vingine. Mwaka wa 4 inasadikika kwamba Yesu alizaliwa. Wengine wanaweka mwaka wa 5, wengine wanaweka mwaka wa 6, kwa sababu Herode pia aliyekuwa mkuu, aliyekuwa ameua watoto, alikufa mwaka wa 4. Mwaka wa 4 KK. Hata kama alianza kutawala miaka ya 37 KK. Kwa hiyo mwaka wa 4 alikufa. Lakini tunaamini kwamba yule mtoto akawa amekaa Misri miezi 4. Yaani Afrika tulimtunza mtoto Yesu kwa muda wa miezi 4. Tujipigie makofi. Wakati Herode anataka kumuua, lakini Mungu akaona kwamba huyu mtoto akakae bara gani. Kwa hiyo ikawa ni ameletwa kwetu bara la Afrika, Misri ikiwa kiongozi wa Afrika. Kwa hiyo akakaa pale Misri kwa muda wa miezi 4 mpaka Herode mkuu alipokufa. Basi wazazi wa Yesu Kristo kama walezi wakaweza kumpeleka moja kwa moja Nazareti. Hapa katikati kabla hawajaondoka, kati ya siku 40 hivi Yesu alipelekwa hekaluni, na kati ya siku 40 na miaka miwili hapo katikati, mamajusi kutoka mashariki ya mbali, hasa Irani au Wajemi, waliweza kutembelea Yerusalemu wakiongozwa na nyota, na wakafika kwa Herode, kauliza habari za kuzaliwa kwa Yesu ambaye ni mfalme, hakuteuliwa tangu akiwa amezaliwa, ni mfalme moja kwa moja, hakuna chakula za duniani, lakini yeye ameteuliwa kuwa mfalme moja kwa moja akiwa mtoto. Tumshangilie Bwana Yesu. Kutoka mashariki ya mbali, ikiwakilisha watu wa mataifa, kwamba si Wayahudi tu wanaotakiwa kumwabudu Yesu, lakini hata watu wa mataifa ambao mioyo yao iko wazi. Kwa hiyo wanaweza wakaisikia sauti ya Mungu kutokana na elimu zao, walikuwa wanaitwa Magi au mamajusi kutoka mashariki ya mbali kule Irani, Uajemi, wakaifuata ile nyota iliyowaongoza.
Lakini ikapotea ili kusudi waweze kufika kwa mfalme Herode atambulishwe kwamba kuna mtoto ambaye ni mfalme. Naye akashangaa, na mimi nataka nikamwabudu. Kwa hiyo nendeni mkaulize vizuri habari zake. Baada ya kuuliza habari zake, basi mniletee habari. Lakini Roho Mtakatifu na Mungu Baba alikuwa kazini, akaweza kumtokea, akawatokea wale mamajusi, akasema njia mlioijia msirudi, mrudi kwa njia nyingine, kwa sababu ana nia mbaya Herode ya kuwaua watoto, hasa kumuua mtoto. Ilisababisha watoto kuanzia pale walipozaliwa hadi miaka 2. Na Yesu akiwa amemaliza siku 40 alipelekwa hekaluni. Tunaamini kwamba ni kati ya siku baada ya 40 pale, kama siku 60 na kitu mpaka miaka 2, kabla ya miaka 2 hapo ndio mamajusi walikuja kipindi hicho. Lakini watoto wakauawa wa umri wa kuanzia wanapozaliwa mpaka miaka 2. Adui ni mbaya sana. Kwa hiyo adui si rafiki. Adui akaona kwamba huyu Yesu afe kifo cha wengi pamoja na watoto wengi wenye umri wa miaka 2 kule Bethlehemu, kutembee kifo, roho ya kifo. Lakini Yesu akiwa ameshikamana na mbingu na Mungu yuko kazini, aliweza kumtokea kwa ndoto Yusufu na akamwambia, mtoe huyo mtoto haraka, ondoka, kwa sababu kuna nia mbaya ya huyu Herode. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akasalimisha maisha yako. Kama alisalimisha maisha ya Yesu, anaweza akasalimisha maisha yako. Umetunzwa mpaka sasa, nimetunzwa mpaka sasa. Bwana ana kusudi kubwa. Twende tuangalie kusudi kuu la Christmas hasa. Luka 2 mstari wa 8 hadi wa 14. Luka 2 mstari ule wa 8 hadi wa 14. Luka sura ile ya pili mstari ule wa 8 mpaka wa 14. Biblia inasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. So nyasi chakula cha mifugo kilikuwa kimekuwa adimu kidogo, wakawa wamekwenda mashambani, makondeni huko, wakiwa wanalinda wale wanyama wao kwa zamu. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu kulikuwepo na hali ya kimkesha mkesha ya wale watu, hata kama wao walikuwa wanalinda wanyama wao, walikuwa na hali ya kimkesha mkesha kwa ajili ya wanyama, na mioyo yao ilikuwa ni mioyo ambayo inaweza ikapokea kitu katika ulimwengu wa roho au kumsikiliza Mungu anayeweza kusema nao. Mungu aliangalia nitokee kwenye kundi gani duniani. Alipoangalia akakuta wale ndugu ambao wako kimkesha mkesha, yani mioyo yao imekaa kiange ange, imekaa kiutayari tayari, ambayo haikusinzia sinzia. Akasema hawa nikisema nao, haijalishi ya kwamba wako makondeni, wako nyikani, wako mahali ambapo hapawezi hata kutazamiwa, hawa wanaweza wakanisikiliza. Bwana akatokezesha malaika. Bwana asifiwe sana. Bwana akatokezesha malaika kwa ghafla. Utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Hawajawahi kuona mwanga usiokuwa wa kawaida ukawang'arizia, yani ni kama hali ya mchana, lakini wako maporini.
Mungu si Athman. Mungu si mtu. Mungu ni Mungu. Mungu anajua mahali ulipo. Haijalishi ni kwamba ni mjini au si mjini. Lakini kama kusudi la Mungu linakuja kwako, linakuja kwako tu. Wakapata mng'ao, wakapata utukufu wa Bwana ambao si wa kawaida. Wakawa na hofu, ni kitu gani hiki kinatokea? Na ujumbe ukawa ni huu wa malaika. Malaika akawaambia, msiogope, maana alitazama kubabaika kwao, hali yao haijawahi kutokea. Mwanga usiokuwa wa kawaida, yani mwanga ambao si wa kawaida katika maisha yao, kisha wanamuona malaika, na inawezekana hawajawahi kumuona hata malaika, walisimuliwa tu, lakini ghafla malaika ametokea na akiwa na ujumbe, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Habari njema isiyo na upendeleo. Lakini ninyi mmekuwa watu ambao mmetayarisha mioyo yenu. Bwana ameangalia makundi ya mjini, Bwana ameangalia makundi ya kila mahali, lakini amewaona ninyi mko tayari kupokea habari hizi. Nimewaletea habari njema, nimewaletea mimi, nimewaletea habari njema ya furaha kuu, ya furaha isiyokuwa ya kawaida. Niondoe huzuni, halafu ni kwa watu wote wa dini zote, makabila yote, mataifa yote, lakini ninyi mmekuwa wa kwanza. Unaonaje kama habari unazipata za mwanzo mwanzo? Haleluya, haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Wakashangaa. Bwana asifiwe sana. Tuko tunaogopa kwamba tumetenda kitu gani, lakini wakazipokea zile habari njema za furaha kuu ambazo zitakuwa kwa watu wote. Na akafafanua malaika yule, anasema maana leo, hebu sema leo, leo, leo katika mji wa Daudi amezaliwa. Amezaliwa, halafu kukawa na koma. Yaani ni kama anasema katika mji wa Daudi leo amezaliwa. Amezaliwa. Unajua, unapokuwa na kitu kituo kidogo, ni kama kuna hali ya uzito sana juu ya neno ambalo kabla ya kituo kile kidogo, yani ile koma. Maana leo amezaliwa kombora, amezaliwa Mwokozi, amezaliwa msingi, amezaliwa anayeweza kufanikisha maisha yetu, amezaliwa yule ambaye alitabiriwa na manabii, yule ambaye Wayahudi wamekuwa na shauku kwa muda mrefu, amezaliwa leo katika mji wa Daudi. Hata leo kule Israeli wanakumbuka jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa na dunia nzima. Kilikuwa ni kitu cha mahali fulani, lakini sasa ni dunia nzima, maana kilikuwa ni cha wote, cha makabila yote, cha mataifa yote, baraka ya kila mtu ambaye yuko tayari. Kama hivi leo wewe ambaye ni mchungaji, haijalishi unachunga nini, kama unachunga nyumba, kama unachunga wanyama, kama unachunga chochote, unachunga na maisha yako, umekusanyika kama wale wachungaji. Leo habari njema ni hii, nimekuletea habari njema ya furaha iliyo kuu. Umeumizwa, umekuwa na huzuni, achana na huzuni, achana na huzuni, achana na huzuni za maisha za maneno ya watu, achana na huzuni za kila namna. Leo uwe na furaha kuu, kwa kuwa aliyezaliwa ni mkuu, ili upokee neno lililo kuu, ufanye mambo yaliyo makuu, uhubiri injili iliyo kuu, uwalete wakuu wakaende kukutana na aliye mkuu. Wewe ni mkuu unayepokea kupita kwenye moyo mkuu, analeta neno lililo kuu, unatembea na hali iliyo kuu, ukutane na mwaka mwingine ambao Mungu amekuandalia. Bwana Yesu apewe sifa, apewe sifa Mwokozi. Shangilia Mungu wako aliyekuumba.
Unaona jinsi ambavyo wale jamaa ndugu zetu wakashangaa, kasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, maana mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto. Mkienda, Bwana asifiwe sana, mtamkuta mtoto amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema. Baada ya zile habari njema za malaika, Bwana akaleta kwaya, yani kwa kusindikiza ujumbe ule, Bwana akafunua wingi wa malaika pale, malaika wakiwa wanaelea juu juu, nyimbo zikawa zinasikika mpaka hapa duniani. Wakawa wanashangaa, wanaangalia malaika wako juu juu, huku wanaimba maneno yafuatayo. Wanasema sasa Bwana wanaimba ya kwamba atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Atukuzwe Mungu juu, au atukuzwe Mungu juu mbinguni, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwaya ziliimba, wale nao wakawa wanamtukuza, nao wakaamua kutokutulia, wakapanga zamu, ninyi kaeni hapa, wengine ambao tumepata hizi habari endeleeni kulinda wanyama wetu, lakini sisi wengine twende tukajionee wenyewe, tukazione hizi ishara. Malaika ametuambia habari, kwaya imeimba, kuna amani sasa duniani, na atukuzwe Mungu juu mbinguni, duniani kuwe na amani. Mungu anataka utukufu wake. Wanadamu wapeleke utukufu, mambo yanayomtukuza, sio kushikilia utukufu wewe mwenyewe. Wewe mtukuze Mungu. Mungu anataka utukufu. Atukuzwe Mungu juu mbinguni, duniani iwepo amani kwa aliowaridhia, aliowapa kibali, waliomkubali Yesu Kristo, waliomwamini wanapata ridhaa ya kuwa na amani. Uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani hata mahali ambapo hapana amani, maana una Bwana wa amani. Uwe pamoja naye kazini, uwe pamoja naye safarini, uwe pamoja naye katika maisha yako. Bwana wa amani. Ilitangazwa na malaika. Hiyo injili ilianza na malaika. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, mshangilie Mwokozi. Bwana wetu ni Bwana wa amani. Hata kama utanisumbua kwa nyuma, hata kama maisha yatakwenda tenge, lakini nina Bwana wa amani. Kwa ndani nina amani na Kristo aliye hai. Sasa kusudi ni nini? Kusudi ni nini? Yako makusudi matatu. Makusudi matatu. Pamoja na kwenda kula chakula na nini, lakini cha kwanza tuangalie kwa nini Yesu aje. Kwa nini aje? Mstari wa 10. Hebu tusome tena mstari wa 10 kwa sababu kuna kusudi kubwa hapo. Mstari wa 10. Soma mstari wa 10.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Kusudi la Yesu au kusudi la Christmas la kwanza, Bwana asifiwe sana, ni habari njema. Habari ambazo hazipatikaniki duniani, lakini zinapatikana na Mungu mwenyewe. Habari njema za furaha kuu. Yaani ni habari za kushangilia, ni habari za furaha, ni habari njema.
Hii inaonyesha jinsi ambavyo, kwa nini tuipokee Christmas. Christmas, tunapokuwa tunaipokea Christmas, kusudi lake ni kwamba tupokee furaha kuu, furaha ambayo hainunuliwi popote. Tuondokane na huzuni. Mwambie mwenzako, acha huzuni, acha huzuni sasa. Zikiwa zimebakia siku 7 hizi. Bwana asifiwe sana. Siku 6, siku ya 7 tunaingia kwenye mwaka mwingine. Hata kama kuna kitu kilikukwangua, hata kama kuna kitu kilikuumiza, na hii sherehe imepangwa vizuri mwishoni mwa mwaka kushukuru Mungu tangu umetoka huko, alafu siku 6, siku ya 7 uingie mwaka mwingine, ikuandae vizuri. Ni kweli sherehe hii ingefanyika tarehe 6 mwezi wa kwanza kwa kila mwaka, lakini wengine wakafikiria, kwa nini tusifanye mwisho wa mwaka tarehe 25 mwezi wa 12? Kwa sababu sisi hatufungwi na mambo ya siku, hatuhukumiwi kwa sababu ya siku, lakini sisi tunasherekea, tunatukuza, tunaadhimisha tukio la Yesu kuacha mbingu. Haijalishi ni tarehe ngapi, tarehe hazitupeleki mbinguni. Unaweza ukashikilia tarehe za aina mbalimbali, lakini hazitaweza kukuokoa. Kilichoko ndani ya tukio la tarehe hicho kina thamani gani? Hicho je, chaweza kuniokoa? Hicho chaweza kunitoa mahali fulani? Hapo ukigundua hicho, basi hapo waweza kumtukuza Mungu. Lakini katika tukio hili ni kwamba Yesu aliamua kwa dhati kuacha mbingu na akazaliwa kama mwanadamu na akatokezeshwa kama mtoto. Hii inatufundisha kitu kikubwa. Malaika akaleta jambo ambalo liko kwenye moyo wa Mungu. Nenda kawaambie wanadamu walio tayari, hao wachungaji. Kianza na hao wachungaji, wachungaji watapeleka hizo habari. Maana walipotoka kule wakaenda kuambia wenzao, habari zikaenea. Bwana asifiwe sana. Na hata baada ya siku 40 hasa Mungu akawatokea wengine hata kwa nyota ili ziweze kuwaongoza. Nyota ni mwongozo wako, nyota ni maono yako, nyota ni ile hali ya kiroho inayokuongoza, ndio nyota yako. Nyota, mimi sina mambo ya kinajimu najimu ya kiuchawi uchawi kwamba nyota yako imeisha. Yesu ni nyota ya asubuhi, na mimi nina nyota yangu kupitia Roho Mtakatifu. Ananiletea mwongozo, inakuwa ndio mwongozo wangu, ndio nyota yangu. Hatuna mambo ambayo ya kwenda kwamba kama uganga wa kienyeji na kiramli ramli kwamba nyota yako sijui tukaiangalie ikapigiwe. Nyota ilishakuwepo kama nyota ya asubuhi ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Basi je, atazalisha nyota nyingine ndani ya maisha yangu? Kuna siku tutatafakari juu ya nyota inavyowaka na kwa nini iwe nyota. Bwana asifiwe sana. Shangilia basi Mwokozi wako aliyekuumba. Kusudi la Christmas, mwambie mwenzako kusudi la Christmas ni habari njema. Una habari gani? Lete habari za furaha kuu, sio habari za furaha nyonge nyonge, sio habari za furaha ambayo ni ndogo ndogo. Onyesha furaha tangu ndani ya moyo wako. Habari njema ni injili ya Yesu Kristo ambayo inaleta habari, inaleta furaha kuu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nataka uishi kama mkuu. Nataka uweze kuwa na hali ambayo ni ya furaha, hata kama kuna mambo ambayo ya huzuni. Kweli kuna huzuni ya kimungu, kuhuzunikia mambo ya Mungu kwamba Bwana aweze kuonekana, lakini ninachokizungumza hiki, nazungumza juu ya furaha ambayo hainunuliki kwa fedha, hainunuliki kwa hali yoyote ile. Huwezi ukakopa kopa, huwezi ukaenda kwa rushwa. Hii ni furaha kuu iliyoachiliwa na mbingu iliyo Kuu, ikulu kuu imemtoa mwana ambaye ni mkuu kuleta furaha iliyo kuu na kuleta amani iliyo kuu, impate mtu ambaye neno la Mungu litatua kwa ukuu ndani yake, atalipokea lile neno ndani ya moyo wake, atatembea kama mkuu, atatembea na furaha iliyo kuu, atatembea, atakabili vita vyote, lakini akiwa na furaha iliyo kuu kwamba siku moja ataishi pamoja na Bwana. Na hapa yeye ni mtumishi wa Bwana tu. Shangilia Mwokozi wako aliyekuumba. Hiyo ni muhimu. Hapo tunaona kuna vitu vitatu vya msingi sana kuonyesha kwamba ni habari njema. Habari njema inaonyesha vitu vitatu, ya kwamba kama anatuletea habari njema na sisi tuwe na furaha iliyotimia, furaha iliyo kuu, ni lazima aonyeshe ya kwamba anatupenda. Bwana asifiwe sana. Yaani maana yake ni kwamba ni habari njema ya kuonyesha ya kwamba anatupenda. Sawa sawa na Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo anaonyesha kwamba nawapenda watu wote. Hii ni habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Kwa watu. Kwa hiyo anaonyesha kiini cha ndani kuonyesha kwamba kweli ametuletea habari njema zenye furaha kuu, ni kwamba anatupenda. Jambo la pili ni kwamba yuko pamoja nasi. He is with us. Yuko pamoja nasi. Yuko pamoja nasi. Hatatuacha. Hebu nisomee Zaburi 118 mstari wa 24. Zaburi 118 mstari wa 24. Yaani yuko pamoja nasi.
Ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia.
Bwana asifiwe sana. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutaishangilia, tutashangilia. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana, siku ya pekee. Kuna wimbo unasema siku hii ndio aliyoifanya Bwana, si ndio? Sasa tayarisheni vyombo basi kidogo kidogo. Alafu mimi nataka niwaachilie kidogo hapo. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tumshangilie Bwana Yesu kidogo, alafu tutaendelea. Kwa hiyo Mungu akaonyesha ya kwamba yuko pamoja nasi, hawezi akatuacha. Yuko pamoja nasi kabisa kabisa, yuko pamoja nasi, ametupenda, lakini pia yuko pamoja nasi, hawezi kutuacha. Yuko pamoja nasi kama jinsi ambavyo ulivyoona akaambiwa kwamba usiogope, yupo pamoja nasi. Jambo la tatu ni kwamba Mungu yu kwa ajili yetu. Mungu yuko kwa ajili yetu. Mungu yuko kwa ajili yetu. Mungu ni mlinzi wetu. Mungu ni ngao kwetu. Maadamu tumeshampokea, kwanza ametupenda watu wote. Ni habari njema kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Alafu niko pamoja na wewe. Nataka nivuke pamoja na wewe. Hata katika shida, ujapoingia katika mto hautakugarikisha. Yaani ujapoingia kwenye moto, hata kama utaungua, lakini uteketei. Niko pamoja nawe. Ingia pamoja na Bwana kwenye matatizo, kwenye changamoto. Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuogopa tanuru. Wasema ndani ya tanuru ataonekana huko huko. Ndani ya tanuru atatuchagua huko huko. Ndani ya tanuru atatukuta huko huko. Sisi tumeshashika basi, yatosha. Bwana asifiwe. Hii ni habari njema kwa watu wote. Hii ni habari njema kwa watu wote inayoleta furaha kuu ndani ya familia. Familia muwe na furaha. Ndoa ziwe na furaha sasa. Acha Ndoa, kroniki wa ndoa, mwanzilishi wa ndoa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Usibebe tena ndoa yako, usibebe tena maisha yako, usibebe tena kazi zako. Pesa ni kitu kidogo sana. Pesa ni kitu ambacho ni kidogo sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Dhahabu na fedha ni mali yangu, na dunia na vitu vyote vijazavyo. Na wewe ni mali yangu, wewe ni mali yangu mkuu unayeongoza vingine. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, halafu tena mtawale ndege wa angani, samaki wa baharini, na hata wanyama na vidudu vinavyotambaa. Usitawaliwe na kidudu, usitawaliwe na samaki, usitawaliwe na simba, usitawaliwe na mnyama. Bwana yuko pamoja na wewe. Sema yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Isaya 41 mstari wa 10, Biblia inasema usiogope, mimi ni Mungu wako. Usiogope, mimi ni Mungu wako. Usiogope, mimi ni Mungu wako. Usifadhaike moyoni, niko pamoja na wewe, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa haki yangu, na baada ya kuwa nimekutia nguvu. Yani nitakusaidia kwa msaada wa aina zozote, maana haijaainishwa kwamba ni msaada wa kiroho tu au ni msaada wa kimwili, lakini Biblia inasema nitakusaidia, nitakutia nguvu na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, nikuvushe katika mambo ambayo hayavukiki. Nitakushika mwenyewe. Umeshikwa na Bwana, shikamana na Bwana, nenda na Bwana. Msaada wa Bwana ni tele. Bwana ni Ebeneza. Bwana asifiwe sana. Bwana ndiye Ebeneza wetu. Mshangilie basi Bwana Mungu wetu ambaye ni Ebeneza. Mungu awe pamoja nasi. Haleluya. Nami nimewekewa neno hili siku ya leo, nije nitangaze habari njema ambayo inaleta furaha kubwa, furaha kuu, furaha iliyopita furaha zingine, furaha ambayo inapita hata kama masomo yanakwenda tenge, masomo yananyoka, kufaulu kuna kuwepo, nyumba imekaa hivi, nyumba inanyoka. Mkaribishe Yesu mwenye habari njema, mwenye furaha kuu. Mkaribishe Yesu kwenye maisha yako. Usibebe maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Usibebe siku zako. Mwambie mwenzako usibebe siku zako mkononi. Usibebe siku zako mkononi. Usibebe mwaka wako mkononi. Mwaka wowote usiubebe mkononi. Mwachie mwenye miaka, mwachie mwenye siku, mwachie mwenye nyakati, mwachie ambaye ni muweza, mwachie, mwachie, mwachie mwenye nyumba, mwachie mwenye watu, mwachie mwenye injili, mwachie mwenye habari njema ziletazo ukuu wa furaha. Haya, haijalishi ikoje ikoje, Yesu ni Bwana na Mwokozi. Ndiye Bwana wenu na ndiye Mwokozi wenu. Umeokolewa kutoka kitu fulani, kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye hatia mbalimbali, kutoka kwenye hali ya uchungu. Bwana asifiwe sana. Usikae na uchungu wako, usikae na makosa yako ya mwanzo, usikumbuke yale ambayo mara baada ya kusamehewa ulikuwa umekosea. Mwokozi amezaliwa. Mwambie mwenzako Mwokozi amezaliwa. Huyo ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili nimdake, niende naye, nitembee naye, nisafiri naye, nimwaze yeye, nimtafakari yeye, nisome kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Halafu nifanye kazi kwa ajili yake na pamoja na maisha ambayo amenigawia. Kwa hiyo Yesu huyo hapo. Yesu huyo hapo kwa imani. Pokeeni Yesu. Pokeeni Yesu kwa ajili yenu. Pokeeni Yesu kwa ajili ya nyumba zenu, kwa ajili ya ukoo wenu, kwa ajili ya ndugu zenu. Mpelekeni Yesu mitaani. Pelekeni Yesu mahali mnapoishi. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Shangilie Bwana Yesu. Yesu ni Bwana wa maisha yangu.
Sitaogopa. Usiogope. Neno usiogope limerudiwa mara 365. Likakuachia karobo siku tu, kama ni mwaka mfupi, mwaka wenye siku 365 na robo. Kwa hiyo usiogope, kesho ukiinuka usiogope, kesho kutwa ukiinuka usiogope. Yaani mpaka unamaliza mwaka siku 365 usiogope. Yaani zipo kila siku unaamka na siku mpya. Usiogope, usiogope, usiogope. Na kama ni mwaka mrefu umeachiwa siku moja tu, kwa sababu mwaka mrefu na siku 366. Bwana Yesu apewe sifa. Sirudi nyuma tena. Mwambie mwenzako sirudi nyuma tena. Nimempata ambaye hakurudi nyuma, ambaye alitoka mbinguni, aliyekufa akafufuka, ni mshindi wa maisha yangu, wa nyumba yangu, maono niliyo nayo ayatibu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mkubwa, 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 mkubwa. Nina habari njema, lakini nimempokea Yesu anayeokoa, anayeweza kuokoa maisha yangu, akaokoa huduma, akaokoa watoto wangu, akaokoa ndoa yangu, akaokoa huduma na maisha ya utumishi. Jambo la tatu, mstari wa 14. Jambo la tatu kwamba wakati wa Christmas ni wakati wa kupatanisha. Hebu soma mstari wa 14 tumalizie hapo.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia.
Bwana asifiwe sana. Aliowaridhia, aliyowapa hiyo neema, walioamua kuipokea hiyo neema, waliopata hicho kibali, hao amewaachilia amani. Amani maana yake ni utulivu. Amani ni ushwari. Amani ni hali ya kutokuwa na migogoro ya ndani na ya nje. Amani ni hali ya kutokuwa na migogoro. Amani inatokana na neno shalom la Kiebrania. Ukitafakari juu ya neno la Kiebrania linasema amani, kiini chake ni uzima. Kiini chake ni kuwa na hali ya kutulia, una akili timamu, unakaa unatulia, unaseti mambo yako, unasimamia mambo yako, hata kama kutakuwepo na hivi na hivi. Ukishatulia, akili zako ni timamu, yaani umetulia, unaseti yale maono, alafu unaweza ukavuka. Amani ni hali ya kutokuwa na migogoro. Duniani kunatafutwa vitu kama vitatu hivi. Bwana asifiwe sana. Mojawapo ni amani. Ndio maana ukaundwa Umoja wa Afrika. Nchi zilikuwa zinapigana pigana. Alafu Umoja wa Mataifa, nchi zilikuwa zinapigana, taifa hili na taifa hili. Kaundwa Umoja wa Mataifa, lakini unakuta bado yani kuna migogoro. Kwa hiyo tunapojivunia sana katika nchi yetu ya Tanzania, kuna amani tumeitunza. Bwana asifiwe sana. Hata kama kulikuwepo na hali fulani ya vuguvugu, lakini watawala wetu, viongozi wetu watusaidia kutuliza ile amani. Na hasa watu wa Mungu walipokuwa naingia katika magoti yao maombi, ilisaidia. Na nchi hii imekuwa na makabila mengi kuliko nchi zingine chache za Afrika, lakini unakuta kwamba kuna amani. Tunaunganishwa na lugha moja, Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine, wengi wanatafuta sana uhusiano kati ya mtu na Mungu wake. Wengi wanamtafuta sana Mungu. Mungu yuko wapi? Na wengine vinavyotafutwa ni vitatu: amani, namba 2, uhusiano na Mungu; tatu, nini kusudi la kuishi kwako duniani? Kusudi lako ni nini? Watu unakuta kwamba wanajiuliza, wanazunguka huko, lakini wanatafuta kusudi gani? Kwa nini Mungu ameniacha mpaka sasa? Anataka nikamilishe nini? Hayo ni mambo matatu yanayotafutwa. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi kwa Yesu niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yesu ameyajibu yote. Amani tunaipata amani kwa Mungu wetu. Alafu unakuwa na amani na watu wengine. Mwambie mwenzako uwe na amani na jirani zako.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hata kama mtu anaabudu kanisa lingine, dini nyingine, lazima sisi tuna uhusiano kama Watanzania. Lazima tuna uhusiano kama watu wa Mungu. Pale tu mambo ya imani ndio yanaweza yakatutenganisha, lakini kusalimiana kupo sana. Mwambie mwenzako, zalisha marafiki kuliko maadui. Ikiwa ni kazini, kwenye maisha yako, na ukiona unazidiwa, mwachie Yesu. Mwitwike fadhaa zako Yesu. Yesu anaijua hiyo vita. Msiingie mpaka mnaenda kwa waganga wa kienyeji, mnaenda kutafutiana, yani mnatafutiana ndumba, halafu baada ya hapo mbenchiane kwenye kazi. Acha hayo, tambue Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi tusimame, mtumishi wa Bwana, tusimame, tusimame. Anatuwazia mawazo ya amani, ametuletea injili, yani hilo alilisema tangu mwanzo. Halafu ametuletea injili kwa injili ya malaika wale wanakwaya wasema duniani iwepo amani. Kwa hiyo injili yetu iwe ni injili ya amani. Wewe hakikisha unaleta amani, unapatanisha watu penye migogoro, penye vita, ombea, ingia kwenye magoti hadi pawe na amani, wewe utaitwa mwana wa Mungu.